Huu ni mwendelezo updating za michezo na burudani. Karibu sana. Jina langu Ali Swale Mshana. Wauaji wa Kusini Namungo FC wameshinda mechi yao ya tatu wakiwa chini ya kocha Juma Mgunda kufuatia ushindi wa mabao 2-1 ugenini dhidi ya Fountain Gate FC katika dimba la CCM Kwala Babati. Sasa Namungo FC imeendelea kujinasua kutoka kwenye nafasi ya kushuka daraja wakikusanya point 17 baada ya mechi 16 na wanasalia nafasi ya 12. Fountain Gate wanasalia nafasi ya 6 na alama zao 20 baada ya mechi 15. Sasa ni kwamba tu magoli yale ya Namungo na upande wa Fountain Gate yalifungwa mnamo dakika ya 10 na Buswita, 30 Kihimbwa, 78 Luzandazi. Lakini pia mchezo mwingine wa NBC Premier League ambao unaendelea hivi sasa, kuna mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans, ambapo nikitazama matokeo ni kwamba Young Africans hadi mapumziko naongoza kwa jumla ya magoli 3-0, magoli ambayo nimeona moja la Clement Mzize. Sasa Yanga hii yenyewe imeshakuwa ya moto sana, yaani kila nikitazama naona kabisa mambo ya ubaya ubwela hapa itakuwa na changamoto kidogo, lakini hadi hivi sasa half time ni kwamba Young Africans anaongoza akiwa na alama, akiwa na tuseme bado mpira hujaisha, lakini ana magoli 3, na kama utaisha hivi hivi basi atakuwa na alama zake 3, atakuwa na magoli yote 3. Lakini magoli yalifungwa mnamo dakika 19 na Mzize, dakika 38 na Mzize, lakini pia dakika 29 Stephane Aziz Ki aliweza kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri sana. Hizi ni updating tu za michezo na burudani. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Nikukumbushe pia kesho kutakuwa na michezo. Kesho itakuwa ni Desemba 26, Tanzania Prisons itakuwa uwanjani dhidi ya Pamba Jiji, lakini itakuwa ni majira ya saa 10 kamili za jioni, huku Desemba 27 Azam FC atakuwa uwanjani dhidi ya JKT Tanzania. Mimi niseme tu kufikia hapo, tukutane tena baada ya tamati ya mchezo wa Young Africans kwa ajili ya updating zaidi. Langu jina Ali Swale Mshana, hii ni Talent TV. Bye bye.